Sasa akaja akasimama hapo,
Mm.
akasema ustazi yuko wapi?
Hospitali?
Ustazi, mtu alikuwa anaitwa pale ustazi, Muislamu.
Ah, sawa ustaz. Sawa. Sawa.
Nikasema sijui.
Mm.
Akasema mimi tofauti na ustazi
Mm.
hakuna mtu anayeweza kunipeleka.
Mm.
Kwani wewe unaenda wapi? Akasema mimi ninaenda Taifa Mnazini pale, sio mnazi mmoja wa Kariakoo, yani Mnazini pale, yani akasema pale unapotoka kwenye uwanja wa Taifa
Mhm. Yeah.
unaingia kwenye uwanja ambao ni shamba la bibi,
Mm.
yani ule unaenda kumalizia lile shamba la bibi. Hapa chini ilikuwepo ni Mnazini hapo baa moja hapo.
Mm. Ndio.
Nikamwambia twende,
Mhm.
akakubali.
Mm.
Nikawasha nikaondoka. Vuu, tukakunja hapo Mgurani, ni naye
Mm.
lakini hatuongei, tumenyamaza.
Mm.
Tukapanda, ni naye basi.
Mm.
Lakini sasa wakati hapo mimi ni naye,
Mm.
nikafika uwanja wa Taifa,
Mm.
nikafika shamba la bibi, uwanja wa shamba la bibi, nika hapa si ndo nakunjia
Ndio.
ili nimuulize kwa nakunjia hapa, kuja kuangalia kwenye nyumba, yupo,
Hakuna mtu.
hakuna mtu.
Mm.
Ninakuja kukunja kona, ninasikia sauti inaniambia ulikuwa umebeba jini.
Mhm.
Tena limeungua kwa moto mkali.
Mm. Mm.
Ndio maana alikuwa linakataa ili lenyewe linampenda ustazi.
Mm. Ah, sawa.
Muislamu muangalie hivi,
Mm.
asipokiri Kristo akamkiri Yesu kwa ulimi, waliobaki kwa sasa hivi ambao hawajafa atapata neema kubwa.
Mm. Mm.
Lakini akiendelea kumpinga Kristo aliyekuja kwa ajili ya ulimwengu, hafe kwa ajili ya ulimwengu,
Mm. Mm. Ndio.
hatujulishe shetani na mipango yake, Muislamu yuko tabani,
Mm. Amen.
yuko pabaya mno. Asipojichunguza akaacha kiburi akamkiri kwamba ni Bwana, yuko tabani.
Mm.
Nikaja kwa mawazo,
Nawaza.
akiruka akakaa kwenye pikipiki tena, au akaniangusha tena, jinsi ninavyozijua ajali zinavyonitesa.
Mm. Mm. Mm.
Nasikia ndani ya moyo wangu naambiwa kwamba tulia tu. Hey, wewe siwe na wasiwasi, hapo naenda kuwa moto.
Eh, eh. Okay. Mm. Mm.
Maneno makali yanaongea ndani ya moyo wangu.
Mm.
Nikafika pale, walikuwepo washona viatu, wanauza juisi, wanauza nini, maji ya baridi haya ya Kandole.
Eh.
Nikaanza kuwaambia
Mm.
sijatoka hapa na mama. Kufika kule nimekuta kwenye pikipiki hayupo. Wakasema ni jini.
Eh.
Kila mmoja wakanikusanyikia.
Mm.
Lakini kaongea machache pale, nikaamua kuacha.
Mm.
Kaondoka nikarudi nyumbani karara.
Mhm.
Wenda haya majini ndio yalikuwa yananitesa.
Mm. Unajiuliza. Mm.
Nipo ninajiuliza pale,
Mm.
katokea nyoka
Mm.
kwenye nyumba karibu na ukuta.
Sawa.
Nyoka mdogo tu, sio mrefu, mdogo bado mchanga mchanga, keusi kale kanyoka, ambako kana mfumo wa ile nyoka ile kubwa.
Mm. Mm. Okay. Ile kupisha kwenye kichaka. Mm.
lakini ni kadogo sana.
Sawa.
Roho akaniambia kwamba ongea naye huyo nyoka.
Mhm.
Nikamwambia mimi saizi nimeshakuwa wa Yesu.
Mm.
Ina maana michezo yenu yote hii, wewe sio nyoka ambao wa kawaida ambao wanashika sijui mawe sijui miti wewe nimeshakujua tu.
Mm. Mm.
Utajifanya vyote lakini utashindwa kwa jina la Yesu.
Mm.
Kakapotea hapo hapo.
Mhm.
Katoka mule kwenye chumba.
Mm.
Nikaenda nikakaa hapo nje, jasho kaja. Nikarudi ili niangalie yule nyoka.
Mm.
Nyoka simuoni.
Mm.
Nikaenda kupekua kila vitu kunini na kudame. Simuoni.
Sawa.
Ikabidi roho akaniambia amna, usiwe na mashaka, tulia.
Mm.
Uwe na roho ya kutulia.
Sawa.
Nikatulia. Tinzuri ilikuwa ni Jumamosi.
Mm.
Tukaenda kwenye ibada.
Sawa.
Kawaida yangu. Basi kwenye ibada tukaimaliza tukarudi. Porudi kwa kweli siku hiyo, yani
Mm.
yule mzee Josephat Elias Mwingira alihubiri mambo mengi.
Mm. Sawa.
Wakati anahubiri mimi ninaandika.
Mm.
Yaani mpaka kwenye zile TV ambazo zilikuwa zimepangana za kusudi watu, kwa sababu watu walikuwa ni wengi sana.
Mm. Mm.
Yaani mpaka waweke nini? TV.
Screen, yeah, TV.
Kwa hiyo yuko kule madhabahuni nyinyi hamuoni, lakini unamwangalia hapa kwenye nini?
TV.
Nilikuwa special wa mtu wa kurekodi maneno yote. Yaani hata kama alisema kwamba aliingia chooni au alifanyaje, yani mimi ni kuandika.
Yote.
Nilikuwa sipotezi neno lake.
Mm. Mm.
Nilikuwa special kwenye neno lake.
Eh.
Yaani naandika, naandika, naandika. Kwa sababu alikuwa na watu wawili hapo. Yeye akiingia kwenye lugha za wenzetu kule Ulaya, mwenzake anaingia kwenye Kiswahili, lugha yetu.
Mm. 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 Ndio.
Yeye akiingia kwenye lugha yetu hii ya Kiswahili, mwenzake yule Mkeremani yeye anaingia kwenye za Ulaya. Hapa ana watu mpaka wanatoka mpaka Pakistani.
Mm.
Kwa kweli shughuli ikafanyika kweli.
Ndio.
Shughuli ikafanyika, sikupoteza spidi kali.
Sawa.
Lakini sasa kaja nikatoka tena kwenye maombi ya ukombozi Jumamosi,
Ndio.
mara ya pili hilo tukio. Potoka pofika sasa pale nyumbani, kawa nimeshakuwa na ujasiri, nikabidi nipande kwa yule mdogo wangu.
Eh.
Mdogo wangu alikuwa na mke wake. Pofika nikakuta mke wake alikuwa anakula dawa za hela nyingi zinatoka huko sijui Temeke huko hospitali.
Mm.
Alikuwa na tatizo la kichwa, akiponi kikianza kumgonga analia.
Mm. Ndio.
Basi mimi nikawa nilipofika pale, huyu mdogo wangu akasema, kwa kuwa una usafiri, maana shemeji yako hali yake ni mbaya, unaweza ukamfuatia dawa. Akanipa 30,000
Ukamfuatia dawa. Sawa.
hapo. Yani akaniambia mdogo wangu kwamba unifuatie nani hizo dawa. Akanipa 30,000 kwa ajili ya kufuata dawa kule hospitali nani Temeke. Unaingia kwenye maduka hapo ya nje, kuwepo maduka nje pale hospitalini pale wanauza dawa. Kawa ameniandikia ile dawa. Lakini sasa mimi nikabidi nifanyeje? Analia mke wake. Sasa anaosha vyombo analia. Nikimuuliza anasema yani kwa kweli niko hali mbaya. Nikabidi nimuombee. Ndio mara yangu ya kwanza sasa. Yani katika mtu wa kuombea mtu nikamuombea. Kumaliza kumuombea kulingana na imani zile za kale, hata sasa hivi ndio zilizopo. Basi yule mdogo wake akawa, mdogo wangu akawa amesema kwamba mfuatie dawa.
Nikamwombea, nikamaliza, nikampa glasi ya maji akanywa, basi nikaondoka. Nilipoenda mimi kule nani Temeke nikanunua zile dawa nikarudi. Lakini nilipofika pale hapo kwenye kituo cha mabasi cha abiria, nikakutana na mama mfupi mweusi, naye amekula mkoba wake. Basi yule mama, kulingana kipindi kile usafiri ulikuwaga mgumu sana, hata mwendo kasi ya kwenda kule Mbagala zilikuwa bado hazijawepo, bali ilikuwepo mwendo kasi naende ya kutoka Kariakoo kwenda mpaka huko Kimara, na stendi bado ni Ubungo. Basi ninakwambia kilichotokea hapo. Akasema unaenda wapi kaka? Kamwambia mimi naenda Keko. Akasema naona usafiri uliopo mgumu, naomba unipe usafiri.
Lift.
Akasema nitachangia mafuta. Nikasema shilingi ngapi? Akatoa noti mbili za 2000 mbili, 4000, kwamba naenda wapi? Karumo. Basi Karumo hapo Ilala.
Sawa.
Basi nikasema kwamba ngoja nimfanyeje, nimsaidie kwa kuwa amenunua mafuta. Nikaanza safari. Nilipofika pale Karumo nikamtua pale, akashuka yule mama mfupi mweusi. Basi nikaanza kufanyaje ili niende nije nifike kwenye barabara ya kugeuza, niingie kwenye barabara ya kuja wapi? Nyumbani, nilete hizo dawa. Nikapoteza network, barabara zote zikawa rami, ile ikabadilika ile barabara ikawa rami nzuri sana ambayo imetengenezwa kwa samani, yani ina maua maua, yani ambayo haijawahi kuonekana humu duniani. Hiyo barabara nikapoteza hapo, sioni mtu hata huyu. Alafu huku pembeni imepambwa vizuri, bustani nzuri. Nikaanza lakini hapo stambui, yani ni kama vile kwamba mawazo yangu yananituma kwamba labda nimepotelea kwenye kwa marais labda huko.
Ikulu.
Labda nimepotelea huko Ikulu huko kwa marais huko.
Walivyo pazuri yani.
Yani lakini hata sio Ikulu, yani kwa akili zangu rami ya uhakika imepambwa vizuri kweli. Yani huwezi kuona hata kauchafu. Huku bustani imepambwa kweli kweli. Basi nikaanza. Nilikuwaga na mafuta kidogo mule kwenye pikipiki. Nikara kweli. Unajua pale hapo ilikuwa karibu muda wa saa 1:30 ili nigeuze nirudi nyumbani. Mpaka ilipofika karibu muda wa saa 7 pikipiki inaenda spidi kali. Alafu zile barabara zina kona kweli. Nikirara nasikia kabisa mirara kona. Ninasikia kabisa upepo kabisa mzuri mnono, ninageuza yani
Raha tu kweli.
endesha pikipiki pepo mzuri. Kawa saa 7 ndo mawazo yakaanza. Sasa taa ni mchana.
Taa ni mchana vipi?
Yani kama hivyo unavyoona.
Yaani taa za barabarani?
Yani ninavyoona mimi mwanga yani.
Peupe yani. Sawa.
Yani sio usiku wala giza.
Mm. Sio usiku?
Lakini muda uko
Sio usiku wala giza. Wala sio mchana.
yani unaona mchana, yani kama hivi tunavyoangalia hivi.
Sawa.
Sasa nikawa yani mawazo yalianza kuja.
Saa 7 usiku
Sawa.
kuendesha pikipiki muda mrefu, lakini nikawa najiuliza mbona sifiki huko, kutokezea wapi barabara yoyote ambayo ni ya chafu chafu za kuelekea huko nyumbani,
Mm. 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 Mm.
mbona bado barabara lakini najiwaza huku kwenye kona narara vizuri, yani naendesha kweli,
Yeah. Yeah.
mawazo yananijia,
Mm.
naipata muda gani
Sawa.
ili nifike kwenye barabara zilizo chafu, ndo nitajua kwamba niko wapi, kama nimepotea.
Ndio. Wapi? Yeah. Mm.
Sioni.
Mhm.
Sioni barabara yani za uhakika imepangwa.
Sawa. Mm.
Nikaanza kupita kwenye majumba
Mm.
ambayo yapo hapa duniani,
Mhm.
majumba mazuri,
Mm.
limetandikwa jumba la uhakika unakokwenda, yani kama vile labda unakuja kuingia mule kwenye lile jumba, unakuta hapa hapo panaishia hapa hapo, ndo barabara inakula kona.
Mm. Mhm.
Saa 8 nimo humo,
Ndio.
saa 9 nimo humo usiku,
Mm. Usikii kuchoka?
nishachoka sana, nasikia kuchoka
Mm. Okay.
kwa ajili ya kuendesha muda mrefu.
Mm.
Saa 9 hiyo hiyo pale Masaki baharini,
Mm.
pikipiki ilikuwa inatua hapa hapo
Mhm.
kwenye, yani kwenye maji hapa hapo natua.
Yeah.
Nilipotua hapo majini,
Mm.
basi nipo ni yani bu ndio ilizimikia hapa hapo kwenye maji, hapo hapo kwenye maji, yani tairi ya mbele iko kwenye maji.
Mwanzoni. Yeah.
Sasa ile ni bahari,
Okay. Hapo unaiangalia bahari.
naiona bahari yote
Ah, sawa.
yote, yani bahari ikazimika lile lipikipiki.
Yaani ulivyofika hapo kwenye huo ufukwe, lakini ikazimika, ni kama vile ulikuwa unataka kuingia kwenye maji.
Yani hapo nilikuwa napelekwa moja kwa moja kwenye nini,
Kwenye maji. Ah.
ikagoma hapo.
Mm.
Ilipogoma
Mm.
basi ikazimika hapo.
Mm.
Sijajua ni nini, naona bahari. Machungu yakaja, kabla ya jaja yakazimika, wakulia hapa pembeni akatokezea kijana kama mvulana, amevaa sare za shule, kabutula nyeupe na shati jeupe.
Mm. Mhm. Mm. Okay. Mhm. Okay.
Yule hapa akatokezea hapa niliposimama,
Mm.
amebeba mbuzi, ameshika, yani mbuzi amebeba hivi, ameshika miguu miwili na huku miguu miwili.
Mhm. Mm.
Yule kijana akasema kwamba umekuja kufanya nini huku?
Mhm.
Wanaweza wakakuua.
Mm.
Huku ni sehemu ambako ndiko sehemu za vigogo walikojenga maraisi, pamelindwa huku, njoo nifuata haraka.
Mm. Okay.
Nikamfuata, washa pikipiki, nikawasha.
Mm.
Nikafikiri labda atakuja kukaa kwenye nini, kwenye pikipiki.
Mm.
Akapita mbele ya nini, njoo nifuate nikuelekeze.
Mm. Mm.
Wewe unaenda Keko? Nikamwambia
Mm.
hasi. Nikamfuata, nikaendesha, yani naendesha pikipiki, yani natembea na mbuzi yake, lakini nimeweka gia ya uhakika,
Mm. Yeah.
lakini simfiki, yeye anatembea tu.
Yeah.
Tukafika pale kwenye barabara, kwenye rami hii inapanda, hii inaenda hivi.
Mm. Mm.
Akasimama na pikipiki ikasimama hapo.
Mm. Mhm.
Akaniambia uende na hii barabara,
Mhm.
Ukifika pale roundabout, kule roundabout
Mm.
utakutana na mbaba pale, ni mweupe, amevaa jaketi nyekundu.
Mm. Eh.
Umuulize akuelekeze njia inayokupeleka Keko, uende nyumbani, tena umechoka.
Mm. Mm.
Basi
Mhm.
kaona amepanda kabisa, anapanda na mbuzi yake, yani anaenda kwa mwendo mkali, yani kumuona hivi, yani unaweza kumuonea kule muda mfupi, yani kwa ushaona ameshapotea.
Mm. Mm.
Na mimi nikanyoka.
Mm.
Sasa niliponyoka mimi nikajua kwamba hiki ni kituo cha nini nikajua kwamba hapa ndio roundabout, kumbe ni kituo cha abiria.
Sawa. Mhm.
Nilipofika pale kwenye kituo nikakuta mama, lakini hajakaa kwenye kituo, ila amejitenga na kituo, yuko nje ya nini ya kituo, amesimama.
Eh. Mhm.
Yule mama ana nini?
Mkoba.
Mkoba.
Mm.
Sasa ameshafika kwenye umri karibu wa miaka 65.
Mm.
Takiwa nimsalimie.
Mm.
Yani hapo, yani nimeshachoka kwamba nimepotea hapa siponi. Alafu mawazo yameshanijia ya kwamba ama jini yanayonipoteza, huyu shetani anayepoteza huyu ndiyo yeye.
Mm. Mm. Okay.
Nikakumbuka zile barabara zilizokuwa hapo, nikaona kwamba yani hapo nimeokolewa baharini, lakini wewe aliniokoa huyu kijana aliye wa mbuzi huyu.
Mm. Mm.
Nikapata kufahamu kwamba huyu ni malaika anayetoka kwa Mungu ndiye aliyenisaidia.
Mm. Mm.
Sasa nilipokuta, yani nikashuka pale kwenye pikipiki yangu haraka ili niende nimuulize yule mama.
Huyo eh.
Sasa nilipofika pale kwa yule mama
Mm.
nikamsalimia mama, shikamo. Alinifyunza akasema, yani akachukia kweli. Alafu hapo hapo yani nikasema yo, nilipokuja kukimbia hakafutika kuonekana tena.
Eh.
Nikasema ndo chini hili ambalo nikasema kumbe nisingebeba.
Wale wale. Mm.
Unaona sasa?
Mhm.
Nikaondoka.
Mm.
Nikaingia kwenye pikipiki nikakamata roundabout, nikakutana na yule mbaba.
Mm.
Amesimama, amevaa jaketi nyekundu.
Ndio.
Basi nikamsalimia. Hakuniitikia katika kwenye salamu hizi za zetu za shikamoo.
Mm.
Aliniambia kwamba wewe unaenda Keko. Nikamwambia yeye, vuka hii barabara uende kwenye barabara ile ya mwisho, unanyosha moja kwa moja, ukifika pale Magomeni Mikumi utakuwa umeshaona njia ya kwenda wapi?
Mm. Mm. Mm.
Keko. Hapo nikasema asante, nikapinda nikaingia kwenye ile barabara, nikaanza mwendo.
Mm.
Magomeni Mikumi mimi nilipapita, wakati siku zote napajua.
Eh.
Manzese ninatua, machinga wanaanza kupanga mali zao alfajiri hiyo.
Alfajiri hiyo. Mm.
Hii hapa Manzese, Mungu wangu. Nikamshukuru, kasema baba asante, bado na mimi Mungu sitakufa kweli, nitaishi.
Mm. Mm.
Lakini ili chimbuko lote, mateso yote kwa ajili ya fedha ambazo vijana wanazitaka, ulimwengu anaitaka.
Mm. Mm.
Ukimwambia kuokoka anakataa. Mwingine anairizi mkononi, yani analiona eti ni silaha yake. Ni silaha, utabomolewa tu. Yani utabomolewa, hata uzeeko utabomolewa. Hilo ilizo lilolivaa watoto wako wakianza kufa tena, yani shetani anaweza akategeshea, wamefika kwenye nafasi nzuri.
Mm.
Huyu anamiliki milioni 5, huyu anamiliki milioni 2, huyu yuko kwenye nafasi nzuri, huyu ni mwalimu, au huyu yani ni dokta, au huyu yani shetani anaweza kutegeshea ukafika katika hatua hiyo.
Mm. Hatua ya kwanza kupata raha.
Sasa unafika, ndio maana unakuta makaburi unayokaingia katika kwenye mji wa mtu, unakuta makaburi yamepangana.
Mm.
Huyu alikuwa ni dokta, ndiye alikuwa anaanza yani sijui nyumba ameiacha kwenye msingi, sijui yani alikuwa ameshaanza kusaidia na wadogo wake, pu. Ndio naona ulimwengu shetani ameumalizia hapo hapo.
Mm. Mm.
Sasa mimi pale Manzese nikabidi niruke barabara, ninakokota pale Pikipiki yangu taratibu, nikaingia upande wa huku, nikaanza safari, nikarudi pale Magomeni Mikumi, nikara kona yangu, nikaja mpaka hapo Karume Ilala, nikavuka, nikaja mpaka Keko.
Mm. Eh. Mm. Ndio.
Lakini wakati wa yule malaika aliyoniponesha kwenye hilo janga, aliniambia usimwambie mtu,
Mm. Sawa.
nyamaza. Kwa nilinyamaza.
Okay.
Kufika pale walimu wangu walikuwa wameshapata taarifa nini na nini.
Mm.
Kakuta shemeji yangu niliyokuwa nimemwombea kichwa anaanza kuhadisia, shemeji, umeshakuwa muombaji kumbe tena, yani Jumapili nampeleka kanisani, yani kwa kweli, yani nilipona, kajisikia vizuri.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Sasa nikafurahi kweli, kumbe na mimi nimekuwa wa Mungu,
Eh. Ehe.
na mimi nimeanza kuombea mtu kupona.
Mm.
I say, yani nikawa yani ninaenda kwenye ibada, kanuni yangu ya matoleo mbalimbali nikawa nimeenda.
Mm. Sawa.
Sasa hapo maombi yakaendelea, maombi yakaendelea.
Mm.
Lakini huko naendelea na maombi, au mtoto wangu mmoja yule alianza kuwa mweu akawa sawa,
Mm. Mm. Sawa.
lakini huyu aliyeungua bado wako anateseka naye.
Mm.
Hapo inakuja miaka ngapi?
Watatu.
Mitatu. Nikabidi mimi hapo, nikabidi nimuache.
Mm.
Wananiambia anatoka funza mwili mzima,
Mm.
anatoka funza mwili zinatoka.
Mzima. Mm.
Alafu kuna matundu mengine, yani yeye chakula chake ilikuwa ni nyama ya nini?
Mm. Mm.
Ya kitimoto. Huyo mtoto wangu aliyeungua alikuwa haragi chakula chochote.
Okay. Mm.
Ile nyumba yani mimi nilikuwa ninaletewa historia ile nyumba usingeingiamo.
Mm.
Dokta ambao alikuwa ni mtu wa kumuosha alitoroka na kabegi kake, kutoroka mtoto yule.
Mm. Mm.
Mtoto yule alipata mateso, roho haikati.
Mm.
Mimi huku neema ya ajali zikawa zimekata, lakini zikakata kwa sababu nikazuia kufanyaje
Mm. Mm.
vya mapikipiki na nini.
Mm.
Nikabeba zile pikipiki nikazipeleka pale kwenye nyumba ya baba mdogo pale kwa bwana mdogo, nikaziweka.
Mm. Mm.
Sasa alipokuja, sijui kama shetani anakuja kumwingia yule dada ambao ni dada yake na mdogo wangu yule, akasema pikipiki zako toa hapa,
Mm.